Bila shaka uko sawa,
Ndiyo, niko sawa.
hata mimi naona. Na uliniambia kuwa una mazungumzo na mimi. Ni mazungumzo yapi hayo?
Mimi mazungumzo yangu, nakumbuka mara ya mwisho mimi kuonana na wewe nilikuuliza swali nikwambia kwa nini niko hapa, na ukasema utanijibu siku nyingine. Ndio maana nimekuita hapa ili unijulishe.
Labda nianze kukuelewesha kidogo. Wewe ulikuwa tayari umekwisha kufa.
Mimi wewe?
Ni wewe. Ila kifo chako hakikuwa cha kawaida. Kilikuwa hivi kwamba unawafahamu wachawi au ushawahi kuwasikia?
Kama nimewahi kusikia.
Umewahi kuwasikia eh? Basi hao ndio waliosababisha kifo cha wewe. Lakini ulikufa kufaje? Wao walitengeneza mazingira ya wewe kuwa kivuli pale ili watu waweze kukuzika ikionekana ni wewe, lakini wao walikuwa wamekwisha kuchukua wewe, wamekuhifadhi sehemu nyingine. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, mimi katika pitapita zangu nikiwa natoka safari na kuja huku nikiwa na mwenyeji wangu, nilikuta hilo tukio na nikaona kuwa na uwezo wa kutoa msaada hapo. Haikuwa jambo sahihi mimi kuacha kutoa msaada, na ndio nikaamua kukusaidia kukuleta mpaka sehemu ambayo mimi nilifikia, na kwa ajili ya matibabu ya wewe mpaka sasa umefikia katika hali hii ambayo unazungumza na mimi. Haimaanishi kuwa mimi ni mganga au mchawi, hapana, ila niliamua tu kukusaidia.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mimi nilikufa?
Ndiyo maana yake. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa, nashukuru. Asante kwa kunisaidia.
Basi ndio hivyo, napaswa tuondoke tuelekee huko ambako mimi nahitaji tuende.
Ah, basi haina shida.
Sawa, nifuate.
Hivi kwanza wewe kaka Samaki, mbona tunatembea sana, tunaenda wapi?
Nimekwisha kwambia kwamba uko sehemu salama, ondoa shaka.
Sasa mbona mbali hivyo?
Najua utakuwa umechoka, lakini nilikwambia awali kwamba wewe ulikuwa mfu. Mpaka sasa unazungumza na mimi nimepambana, hujui nimetumia njia gani, na nimekwisha kwambia kwamba uko sehemu salama. Jaribu kuniamini basi.
Ah, sawa, haina shida, twende.
Njoo tuondoe shaka, sababu aliyenipatia kinga ambayo nilikupa wewe.
Karibu.
Nashukuru sana na nimefarijika kurudi tena hapa.
Huyu mm, mm, mm,
Nimejitahidi kufuata maagizo yote ulionituma na nimeyafanya vile, na nilipeleka ile kinga na yule mgonjwa mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyu binti.
Ndio, yuko sawa kabisa kama unavyoona, na nimekuja kwa sababu awali uliniambia kwamba nipeleke kinga, atapokuwa sawa tu basi nijitahidi kufika hapa, na nilizingatia maagizo yako yote na nilifanya kama ulivyoniagiza.
Sasa hivi yupo sawa kabisa.
Kama unavyomuona yuko sawa kabisa.
Ni jambo la kushukuru kwa kweli. Kwa hiyo sasa hivi huyu binti unachofuata ni wewe kumchukua na kumrudisha kwa wazazi wake.
Ni sawa,
Mm.
ni hivyo basi. Mimi nashukuru, na kwa kuwa tulikuja kwa ajili hiyo, basi shukrani ziwe kwako, na sisi wacha turudi.
Hamna shida. Akipatwa na shida yoyote, usisite kurudi kwa mganga. Unanielewa binti? Usisite kumrudisha.
Sawa, asante sana.
Unanielewa?
Mzee samahani.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Wazima kabisa?
Wazima.
Wazima.
Mzee, tunakutana sehemu nyingi na leo nimekukuta huku mzee, naomba uniambie ukweli.
Ndio.
Na huku makaburini umekuja kufuata nini mzee?
Sasa kijana, kwani vipi? Mbona kama sikuelewi vipi?
Shida nataka uniambie ukweli ulikuwa nao.
Hapa makaburini umekuja kunifuata mimi ama?
Hebu subirieni kwanza, maana kuna kitu mimi hapo sielewi. Kati yenu nyie wawili kuna kitu gani kinaendelea?
Dada, huyu mzee ana kitu kimoja sana kizito, ana kitu kizito na anashindwa kuniambia, ananikwepa kwepa, ananikwepa kwepa. Maana yake ni nini?
Kitu gani sasa mdogo wangu unataka kuambia ni kitu gani hicho?
Mwambie akwambie.
Hivi wewe unavyojiona wewe hapo jinsi ulivyo wewe na huyu mzee, wewe unataka huyu akwambie nini?
Dada, nisikilize,
Hebu ngoja kwanza vijana, hebu sikiliza. Shida yako nini?
hamna shida.
Wewe makaburini umefuata nini?
Mimi huko nimekuja kufagia kaburi.
Umekuja kufagilia kaburi. Sasa je, wewe umeniona mimi niko wapi hapa? Niko makaburini. Napaswa kuja na mimi kuangalia ndugu yangu.
Mzee, usijifanye unaongea maneno ya kisiasa, na mimi nakuelewa vizuri. Kuna baadhi ya kitu mimi ananificha, ananikataa kataa, anapiga kona. Dada, mimi sikufichi. Huyu mzee kuna kitu mimi ananificha. Asili ya dada mimi na
Sawa, wewe nao mdogo wangu umezidi.
Hamna kitu ninacho.
Hebu tuende kwanza tuwahi.
dada, kama mimi nimezidi, ipo siku utakuja kujua.
Achana nayo maana wewe umezidi.
Sawa, kama mimi nimezidi sawa, haina shida, lakini dada, mimi nakwambia ukweli, ndio ipo hivyo, ipo siku utakuja kujua.
Kama vipi rafiki yangu?
Poa, niambie.
Sasa naona upo umekaa hapa.
Ah, unajua tena napunga upepo hapo tena. Na kibaridi wewe.
Sawa, ila shoga yangu, kuna mambo ambayo mimi siyaelewi.
Ngoja kwanza. Umesemaje?
Kuna mambo ambayo mimi siyaelewi.
Mbona mambo gani tena hayo?
Huyu mdogo wangu huyu.
Mdogo wako wa kiume?
Ndiyo huyo huyo.
Kafanyaje tena?
Yaani mdogo wangu ana mambo ya kitu kiuzima uzima, yani simuelewi. Tulikuwa matembezi.
Ndiyo.
Sasa tukapita kwenye ule msiba wa rafiki yangu.
Na ukumbuka msiba juzi kati tu hapa ule.
Sasa baada ya kupita pale, tumefika kwa mbele, mdogo wangu ananisimamisha. Akaniambia, dada, mie hapa msibani lazima kutakuwa kuna kitu.
Au ana mashetani yule kichwani?
Sasa sisi tukaondoka. Tulipoondoka leo hii tulikuwa tunaenda makaburini
Kufanya nini tena kwa makaburini?
kusafisha na wewe tunaenda kusinadi kusafisha kaburi.
Ah, ndio.
Sasa baada ya kufika kule makaburini tukakutana na kuna mzee mmoja hivi.
Tena.
Sasa ghafla amesimama njiani, amemzuia yule mzee bila salamu, ameanza kuanza kumbwatukia mzee wa watu. Mara oh, naomba unataka uniambie ukweli sijui nini nini na nini na nini na nini. Yaani mdogo wangu anaongea naye utadhania mdogo mwenzake.
Ila ngoja nikwambie shosti yangu, mimi nachofikiri huyu mdogo wako huyu itakuwa kichwani na mashetani, au hujawahi kubahatika kujua kwamba mdogo wako labda na kitu kama hiko?
Hapana, sijui. Ila usikie nikwambie, ngoja kwanza mimi.
Haya maya, pole.
Haya, siku nyingine basi nitarudi.
Haya, usijali.
Haya, poa.
Mbona nimekupa simu yangu mpaka leo hujanirudishia?
Kurudishia.
Ah, unanitafuta ugomvi?
Sikia nikwambie. Una ushahidi?
Ndiyo, ndiyo.
Una ushahidi? Sasa tufanye hivi.
Mm.
Kama una ushahidi, nionyeshe huo ushahidi.
Ile siku si ndio wewe uliokuwa pale, ushahidi upo dukani kule.
Nataka kuona.
Kuna nini hapa?
Wewe
Nimeshakwambia nataka simu yangu. Changanya, nasema kitu.
unanichanganya kichwa kwa sababu
Wewe puta. Wewe puta. Haya, tena ng'ombe wangu. Piga, piga huyo. Piga huyo, piga. Piga huyo.
Wewe, hebu wewe una shida gani?
Huyu hapa akachukua simu yangu nimemwazima mpaka leo hajanirudishia.
Wewe una simu yake?
hapana, sina simu yake.
Na wewe mzee? Kuna mtu kweli hapa? Wewe nilikufundisha kwamba unatakiwa kuwa mtu mwema ili watetee watu, sio kugombana na watu. Sawa? Una simu yake wewe?
Hapana.
Okay, simu yako ina gani?
Thank you ndogo.
Sawa, nitakutafutia kesho, utaenda nyumbani kwake wewe utaipata. Sawa?
Ah.
Hebu nenda. Na wewe mzee, hapa mna mtu, hebu ondoka.
Munkata, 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 munkata.
Wewe unaweza kutukata sisi wewe?
Hauna la kunifanya kijana. Kwanza wewe ni nani na nimefanya nini mimi?
Unaniuliza mimi ni nani? Haijalishi wewe ni nani. Kwa taarifa yako, tutakupelekea moto wewe na ndugu zako wote.
Hamniwezi vijana, nyie ni wadogo sana kwangu.
Kuta wewe hodari ya kuwasaidia watu, tutakupelekea moto wewe na mizimu yako yote.
Nitawasaidia, huna la kunifanya. Naweza nikakugeuza mjusi sasa hivi kijana. Kuwa makini, upo kwenye vidole vyangu.
Mjusi? Mimi nakugeuza kama kenge sasa hivi, nyauba mkubwa wewe. Kwa unajikuta wewe hodari sana, si ndio?
Mimi ni hodari ndio.
Wewe ututishi lolote na tufanye chochote, na wewe sio mganga, hautuwezi.
Hamna la kunifanya, msilete vitisho vitisho hapa. Ni vijana wadogo sana.
Mchana hii
Eh, wewe ni kihelehele. Kule umenifuata na huku umenifuata.
Sasa kachawi katoto kwanza unaviziwa cheki. Na hii nini sasa?
Hii ni ilizi, wewe hujui? Asa wewe, mimi ni gwiji wa magwiji. Mbagala ananijua, mimi ni mwanga mshirikina.
Sasa ndo unanitisha au nini? Ndo nini sasa? Ah, inaonekana uko serious. Sawa eh? Sasa sikiliza vizuri wewe mchawi katoto. Unachokitafuta huu ndo muda kukipata.